Naona kijana mmekuja.
Ndio mganga.
Na nimekamilisha familia mzee Tukuyu. Huyu hapa. Yaya. Matatizo yako ni kama ya huyu, na ya kwako ni kama ya huyu. Matatizo yenu yamefanana.
Kwa hiyo mganga, kama ulivyoniagiza hapo awali kwamba nikileta hii familia ni kwamba mama yangu atakuwa hapo sawa.
Yatakuwa sawa, lakini sio sawa.
Kwa nini tena mganga?
Na kuna kazi moja haijaisha. Kijana, natakiwa ujue matatizo yako yapo kama ya huyu, hata wewe yapo kama ya huyu. Matatizo yenu yamefanana. Ili matatizo yenu yamalizike, inatakiwa tukipate shuka jekundu. Shuka jekundu. Na hilo shuka jekundu lipo katika msitu. Huo msitu unaitwa Mawala. Mawala inapatikana kwenye msitu wa kijiji cha Mawala. Shuka jekundu wa kijiji cha Mawala. Zingatieni masharti yangu yote muweze kuyafanya, kuyafata pia bila kujali.
Kwa hiyo ina maana mganga ni kwamba tena tukatafuta shuka jekundu tena. Na likija ile shuka ni kwamba mambo yatakuwa hapo sawa kabisa, hakuna sharti nyingine tena.
Kazi yenu imekamilika, hakuna kingine, mnaweza mkaenda.
Mkiona kitu fulani angalia sasa tunaenda sasa tuelewe.
Baba, oya.
Wewe sio tu kwa sababu baba kafanyaje?
Angalia mbele. Oa. Mitumba. Beki. Ah. Oa mitumba. Unacheza kombolela au? Mbona mnachenyewe kumsituni wajomba vipi?
Zulfa! Zulfa! Zulfa mdogo wangu. Kwa nini unielewi? Ili mara tatu nakueleza.
Maisha mwanangu haya bila kupambana mwanangu nakwambia.
Wakwetu. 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 Oh, acha kazi mwanangu, kuna dharura nyumbani.
Oh, kazi gani tena?
Oh, kuna dharura ya muhimu nyumbani, hebu twende kwanza.
Oh, hapa kazini hapa.
Oa babu, dharura gani mwanangu, tupo kazini hapa nakuaje?
Kuna dharura nyumbani, twende mara moja. Fanya chapu mwanangu, twende. Oa kwetu, fanya haraka, kuna tatizo nyumbani, twende.
Oa sikia babu, hapo tuko kazini sasa hivi hapa gari inakuja.
Najua kama mambo ya kazi, lakini kuna masuala ya kifamilia nyumbani.
Sasa masuala ya kifamilia mwanangu, mna hapa kazini, hata kazini mwanangu, mshikaji wangu vipi? Sasa dharura mwanangu, unaona tuna kazi, mshikaji wangu anasema dharura mwanangu naye vipi naye mwanangu naye?
Najua kuna kazi sawa.
Umeona bado malizia mchanga, natakiwa tutoe huu hapa, tutoe mwingine, gari inakuja hapa, nataka tupige tipu mbili mwanangu. Sasa unaambiaje unaondoke mwanangu?
Kuna jambo la muhimu nyumbani limetokea ghafla, inabidi aende, muda unaenda sasa hivi.
Sikia baba, ushasikia tayari kuna dharura. Sasa kama dharura, kama kuna dharura inabidi tusikilize kwanza.
Sasa oya vipi? Wewe unataka shalobalo babu. Vipi mshikaji wangu mwanangu, mbona simuelewi mwanangu? Kati anataka tutoe mzigo hapa mwanangu, tupate hela tena anaanza kuleta habari sio.
Kuna jambo la dharura nyumbani.
Oa, sikia bro.
Oa sikia mwanangu. Oa kwenye mgao mwanangu tusilaumiane nakwambia.
No? Ah, jamani. Sasa hivi.
Salama.
Bwana nimewaiteni hapa. Kwa mambo washafika hapa. Niwaita hivyo. Maana dada yangu mpaka leo bado sielewi. Amekunywa dawa bado mwili anakolea. Ndio.
Simpeleke kwa mganga, tunampeleka hapa. Anaumwa, umempa dawa hazijafanikiwa. Basi tubebe tumpeleke kwa mtaalamu tukaangalie nini tatizo.
Kaje kwa mganga kati hajarogwa.
Sasa unajua kinachomsumbua kitu gani? Na ushaambiwa dawa umempa zimedunda. Tubebe tumpeleke.
Mashehe si wapo, mpelekeni kwa mashehe.
Wote ambao kishalobalo. Sisi tupo kazini tunampeleka mtu nyumbani.
Dharura haina muda kaka, inabidi awahi nyumbani chapu sasa hivi.
Hayo mambo ya ajabu babu.
Nakwambia kwenye mgao tusilaumiane. Ukipewa 5,000 riziki, 2,000 inakugea huyu ya kula. Wewe nenda mwanangu, lakini mgao hapa tusilaumiane.
Hamna blaza, jamaa anasema kuna dharura hapa sana, inabidi nimsikilize mara moja akasema.
Dharura wapi ambapo kishalobalo sisi tuletee bwana?
Huyu anazingua, mimi nawaelekeza mwanangu. Mimi nawaelekeza.
Inakuweje babu? Tuletee mpaka kishalobalo bwana.
Mimi nawaambia kwenye mgao tusilaumiane. Kama umeenda nendeni kwenye mgao, nikikupa 2,000 babu riziki nakuelekeza.
Sikia, wewe msikilize kwanza.
Kama kazi naumia mgongo mwanangu nakuelekeza.
Hamna
Wewe nenda nikupa 2,000 riziki babu. Nenda baridi poa, hamna noma. Ila tusilaumiane.
Mimi namjua jamani, huyu namkutaga kutaga sana barabarani huko kwenye misele yangu nini. Mimi si unajua mwenyewe bodaboda bwana huko namkutaga kutaga sana huko na wenzake nini. Sema adanga sana bwana huyu.
Wewe
Alafu malaya malaya sana.
Ya kweli?
Sasa huyu hizo bado amezipata wapi? Umeona unificha? Eh? Kwa shangazi sema kwa mganga tukienda anapona.
Anapona huyo.
Umeona hali ya bibi? Nilikuwa nakwambia toka kule. Kuna dharura nyumbani, umeona dharura yenyewe? Nimemkuta bibi kadondoka pale mlangoni. Mimi nilikuwa napita tu naenda zangu uwanjani. Nifanya kumsaidia kumweka kwenye mkeka.
Ibara shida ni bibi yangu. Yaani nilikuwa kwa bibi.
Kadondoka tumemweka tumemweka hapa. Sasa hapa tujajua shida ni nini. Unaona bibi yako hapa na hali mbaya pale.
Sasa bibi, shida ni bibi yangu. Bibi, shida nini? Hata kuongea hawezi. Ashota kuongea. Ah.
Bibi ana hali mbaya.
Sasa baba nifanyeje yani? Si nipeleke hospitalini tufanye nipeleke wapi?
Hapa.
Sasa nimechanganyikiwa. Kwa sababu hapo huyu hapo mbona bibi yangu? Yaani toka na kwa mtoto mdogo mchanga mpaka leo hii analea yeye. Basi leo
Umesikia rafiki yangu? Mimi nakwambiaje? Huyu hapa tumpeleke kwa mganga.
Sasa kwa mganga.
Wewe ugonjwa wa hospitali sio kudondoka ghafla. Tumpeleke kwa mganga, kuna bibi huyo kiboko anaitwa Chija huyo. Hatari.
Jirani, hivi alichokiongea ni kweli sasa hivi?
Huyu hapa huyu yeye anatakiwa tumpeleke tu tumtafute tu shehe aje amsomee hapa. Sio kwenda kwa mganga. Yaani waganga wengine waongo siku hizi. Hapa tumtafute shehe aje amsomee bibi atakaa sawa, hajarogwa huyu.
Sio shehe, nakwambia kuna mganga mtaalamu.
Wewe nisikilize mimi, sio mganga. Hapa aje shehe au mchungaji. Hata kuja mchungaji mambo yanakaa sawa, mimi nakwambia.
Sasa mchungaji anakuja kufanya nini?
Anakuja kumuombea, anakuja kumuombea. Sasa hivi muda mwingine unakuta mtu anadondoka tu mapepo nini, sio mganga. Waganga siku hizi waongo. Nisikilize mimi. Mimi nimfuta hapa. Nisikilize mimi. Hapa akija shehe mambo yanakaa sawa.
Mnanichanganya. Yaani kama mmoja kweli.
Yaani hapa alipo hajapata dawa yoyote, kaanguka hapa tumemchukua tumemweka hapa.
Sasa unaenda wapi?
Singizia tu.
Singizia wapi? Wewe kwenye harakati zake unajuana naye huyu kaka dada yako eh? Ushaambia huyu anadanga anatoa mimba, usikute akachukua mume wa mtu kapewa cha 250 basi tumbebe tumpeleke kwa mganga huko tukajua tunamfanyaje.
Karibu kwa mganga mtaharibu.
Na kama sisi tunampata wapi?
Mashehe wapo kule juu najua.
Shangazi, ya kweli tena
Mimi nina mtaalamu namjua. Kama vipi tumbebe huyo tumpeleke, afu uone asipone huyo. Huyo kalogwa huyo, mitumba kalogwa huyo. Wewe kama hutaki kunisikiliza mimi utajua mwenyewe shauri yako. Nishakwambia unisikilize utajua mwenyewe.
Shangazi.